La tatu nalotaka kusema ni swala la mafunzo ya pamoja. Kwa naangalia gwaride, vijana wameiva, wamecheza vizuri sana, karate wameonesha vizuri sana, lakini nadhani kuna haja sasa, kwa sababu tunapokwenda operation nyingine tunakwenda kwa mchanganyiko. Kuna haja sasa vyuo hivi vikatumika kwa mchanganyiko pia. Wale ambao wametuonesha ufundi wa karate hapa, hebu jaribu kuwapeleka jeshini, jeshi la wananchi, wakapate na mchaka mchaka wa kule kwenye hiyo karate. Je, ni sawa na hii waliofundishwa hapa? Lakini pia vikosi vingine zungukeni, kwa sababu tunapokwenda operations tunakwenda tukiwa tumechanganyika. Kwa hiyo na mafunzo pia twende tufanye tukiwa tumechanganyika. Nimeangalia gwaride, nikamwangalia kamanda wa gwaride. Nadhani ni sura ambayo tumeizoea kwenye gwaride, kwenye uhamiaji. Na nilikuwa nanong'ona na wewe, kakwambia huyu kamanda wenu maarufu wa gwaride, ukanambia ndio. Lakini leo kwa sababu ni mbele ya rais, imebidi tumpe cheo, tumvishe, hajapewa, kavishwa cheo ambacho angeweza kuongoza gwaride mbele ya rais. Sasa kwa sababu amefanya vizuri, sioni haja tena ya kwenda kukitoa na kukichukua wenyewe. Vinginevyo mtakuwa mnafanya mambo feki feki hivi. Kama huyu mtu anatakiwa kuchezesha gwaride akiwa na cheo kile, anadhani ni huyu hapa. Hongera sana kamanda. Kamanda Haji, hongera sana. Asante. Nilikuwa nasema kama ndio kiongozi wetu wa gwaride siku zote, na ili aweze kuchezesha mbele ya rais awe na cheo kile, basi kabla hajastaafu mbakishe na hicho cheo ambacho leo mmemvisha feki feki, kiwe cha kweli kweli. Procedure zenu mnazijua wenyewe ya kwenda kumcommission kwenye cheo hicho, tafanya wenyewe. Nimalizie kwa kutoa wito kwa maafisa uhamiaji kufanya kazi zenu kwa weledi na uadilifu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wenu hapa, Waziri wa Mambo ya Ndani. Lakini katika hili nataka nipendekeze jambo moja, na wanangu mliohitimu mnisikilize. Kuna kawaida hapa, jeshi hili ni jeshi la Muungano, lakini kuna kawaida wakisha kuhitimu Wazanzibar anapandishwa boti, haya nendeni kwenu Zanzibar, na wengine wanarudi huku. Nataka kusema hawa ni maafisa uhamiaji wa Muungano, wanatakiwa kufanya kazi sehemu yoyote ya Tanzania. Na ingependeza zaidi kama wale wa Zanzibar wakapangwa bara na wa bara wakapangwa Zanzibar, ili kuondosha yale mazoea. Unajua ukiwa nyumbani unafanya kazi kwa mazoea, anayekuja unamjua. Hasa kule kwetu Zanzibar tuko kidogo, kila anayekuja unamjua, pengine wa mjomba, wa shangazi, wa baba mkubwa, wa baba mdogo. Kwa hiyo kazi zinakwenda kwa mazoea. Ningeomba sana wale waliotoka Zanzibar wapangeni huku bara, na wale waliotoka bara basi wapelekeni Zanzibar, tubadilishane uzoefu na twende tukafanya kazi kwa vizuri zaidi.